Tunaelezwa katika kesi namba 12 ya mwaka huu inayomkabili Diana Bundala maarufu kama Mfalme Zumaridi na wafuasi wake 84 ya kufanya makosa ya kufanya mkusanyiko usio halali. Leo hii mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza imesema Zumaridi na wafuasi wake 80 hawana kesi ya kujibu, huku wafuasi watatu wakikutwa na kesi ya kujibu. Sofia George huyu hapa na taarifa hii.
Akisoma maamuzi hayo, hakimu mkazi Crescencia Mushi amesema mahakama imejiridhisha pasi na shaka kuwa washtakiwa walioachiwa hawakuguswa na vipengele muhimu vinavyotakiwa katika kuthibitisha makosa ya jinai kwa mujibu wa sheria. Hakimu Crescencia amewataja washtakiwa watatu waliopatikana na kesi ya kujibu kuwa ni Juma Hamis ambaye ni mshtakiwa namba 5, Meshaki Joseph mshtakiwa namba 33 na Daudi Manyanda mshtakiwa namba 45. Amesema washtakiwa hao ndio pekee waliotajwa na mashahidi wa jamhuri kuwa ndio waliosababisha majeraha na maumivu makali dhidi ya askari waliokwenda nyumbani kwa Mfalme Zumaridi kuwakamata siku ya Februari 23 mwaka huu. Amesema maamuzi hayo ya kuachia washtakiwa 81 yametokana na upande wa jamhuri kushindwa kujenga kesi yao, kwani mashahidi wake walishindwa kutambua washtakiwa kwamba watenda makosa au la. Baada ya maamuzi hayo, hakimu Mushi akaiahirisha kesi hiyo hadi Desemba 20 mwaka huu itakapokuja kwa ajili ya utetezi kwa washtakiwa watatu waliopatikana na kesi ya kujibu. Katika hatua nyingine, kesi namba 10 ya mwaka 2022 ya kuwazuia maafisa wa serikali kutekeleza majukumu yao inayomkabili Mfalme Zumaridi na wafuasi wake 8 imeendelea leo, huku upande wa utetezi ukileta mashahidi wawili kwa lengo la kutoa utetezi wao. Mashahidi hao wametoa utetezi wao leo mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Monica Ndikobora na kuiambia mahakama hiyo kuwa waliwaona askari polisi nyumbani kwa Mfalme Zumaridi wakivunja mageti na kupiga mabomu ya machozi na kufikishwa polisi na baadaye mahakamani. Baada ya kusikiliza ushahidi huo, hakimu Ndikobora akaiahirisha kesi hiyo hadi kesho Desemba 7 mwaka huu atakapoendelea kusikiliza ushahidi kwa mashahidi wawili waliobaki. Kutoka hapa katika kituo jumuishi cha utoaji haki jijini Mwanza, jina langu ni Sofia George, EATV.
Na asante Sofia George kutoka Mwanza. Na sasa tujielekeze hapa Dar es Salaam kwenye habari hii kutoka idara ya uhamiaji nchini.